Nyingi sana za ibada, lakini tuna nyumba nyingi za ibada ambazo hazina imani. Watu wengi hatuishi kwa imani ile ambayo ndio imani halisi. Uelewa wetu wa kiimani hauko sawasawa na jinsi maandiko matakatifu yanavyotufundisha. Sasa sehemu ya kwanza ambayo Biblia inatusisitizia umuhimu wa imani, inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sawa? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nafikiri neno ambalo kila mtu analifahamu. Sasa neno kuishi ukisoma zaidi kwenye lugha ya Kibiblia haizungumzii kuishi tu kama bwana mimi naishi, kama tunavyosema kwa bwana mimi naishi hivyo vitu kwa imani. Inazungumzia kuwa na maisha yanayostawi, kuwa na maisha yenye uhai. Unajua tukisema kwamba si jamaa bwana anaishi, ana maisha. So unajua unavyosema vile ndivyo inavyozungumzia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, atastawi kwa imani, atakuwa na maisha ya kunawiri. Kwa nini? Kwa imani.